Oya Aisha Kijoti. Ah, nikionaga simu yako tu mwanangu najua hii kazi. Eh. Maeneo hapo hapo kwenu hapo. Imekwisha hiyo, ngono apige simu machizi wangu hapo tunaingizana sasa hivi hapo.
Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Nini sasa, si utulie babu?
Sasa sikia shoga yangu, hii dili si ya kitoto. Tukijichanganya kidogo tu inakula kwetu.
We tulia. Huu mtaa sisi ndo mara yetu ya kwanza kufanya tukio kama hili. Kwa hiyo hapa na macho ya watu ni mengi. Inabidi tuwe makini sana yani.
Sasa we Bonge, asubuhi we unaenda wapi?
Ah, jamani. Mimi nimetoka nyumbani, naenda kwenye mahangaiko yangu na kwenye harakati zangu. Aya, vipi kuniuliza hivyo kama unanichunga sana, yani unanijua sana. Licha hivyo, na mimi niwaulize swali. Nyinyi hapa mmesimamia nini?
Ulikuwa unaenda kwenye mizunguko yako au ulikuwa unasikiliza mambo yetu?
Hey! Hey, hey. Kwa mambo gani haswa mnaongea nyinyi ya umuhimu mimi nikasikia akaingia kabisa katika kichwa hichi? Kwanza huo upuuzi wenu unaingilia huku unatokea huku hata kama niliusikia.
Wewe.
He? Kwa mambo gani? Kwa vitu gani ambavyo mimi nimeviona? Au kwa vitu gani? Vitu gani? Vitu gani?
Sasa sikia. Nikisikia umebwata maneno yote kuhusu ulichokiona hapa. Wewe.
He? Nicheke nene.
Bonge.
Nini?
Sogea.
Naijua.
Bonge.
Nini?
Nimekwambia sogea.
Naijua.
Oe, huyu anaenda kutuchomisha. Kama vipi tumfukuze mpaka tumkamate.
We Pili Mpalange, usiniambie kama umefanya hayo mambo yote.
He, nisifanye nimekuwa nani unabwata? Mimi ndo Pili Mpalange, mtaa mzima unanijua.
Hey, ujue siamini.
Uamini utaamini tu.
Ah, mwenzangu.
Saidiani, saidiani. Mama. Wewe pale njoni. Njoni. Njoeni, njoeni, njoeni.
Ah, wale si wa kule upande wa pili.
Ni kweli, hawa ni upande wa pili na tukiwavamia hapa kila kitu kitaharibika.
Naona siku hizi mnaanza kuonea hadi wapita njia. Umtaa baba yenu?
Tulindi benki kwa lungu mkilikoroga mtainywa. Tamba pande zako.
Huyo si kiberenge wenu, halafu na wewe yasio kuhusu usiyaingilie.
Eti asoniusi usiingilie. Ulifuata nini huku mtaani kwetu? Eh? Si umejileta mwenyewe, uliitwa.
Oya. Msituchokoze. Leo hatupo kabisa kwenye mchezo.
We Pili, hebu achana nao, njoo tufanye mambo yetu ya msingi hapa. Njoo.
Mmeakanyaga kwa udugu, mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu.
Pie, pie. Ao, mmenikosa. Pie, mngekuja afu muone. Sema udugu wangu. Hey, mmejuaje kuniokoa? Yaani kama Mungu aliwasimamisha hapa akasema, simameni hapa udugu wenu anakimbizwa huko balaa lilomkuta sio poa. Hey. Ah, Mungu huyu, asante.
Sema ina bongo na kamdomo. Punguza. Kita kuja kukulamba.
Subiri kwanza. Nini?
Vipi?
Kitawindege anaolewa.
Eh?
Anaolewa?
Ndio.
Udugu wetu huyu Kitawindege tunaoishi naye hapa mtaani.
Huyu huyu udugu wetu.
Eh.
Lakini nasikia kwamba ndoa ambayo anaolewa ya mkeka.
Hapana, anapojitoka kwenye mashughuli kiasi kile, ah, mwenzangu sikubali. Sasa hapa cha msingi, tunatoka moja kwa moja, mimi na nyie tunaenda kuchukua Kigoma tunamtimbia, au mnasemaje?
Hilo wazo zuri. Na sio Kigoma tu mpaka Vijola.
Udugu wetu anaolewa.
Ashura kiuno kaja juu. Kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto. Kishefa na ua. Na hii ndo fagia uwanja. Hii ndo fagia uwanja. Na hii ndo fagia uwanja.
Ukitaka kupigana njoo. Njoo sasa nikuonyeshe show.
Halima!
Jamani, nani tena mchana huu?
Hivyo unalala gani mpaka umekaa hapo umetoa vyombo unaosha? Eh? Na nyimbo juu unajiimbia ukitaka kupigana njoo. Unajua kitu gani kinaendelea huko?
Sasa mbona udugu unatetemeka kama kuku? Si useme?
Sio kutetemeka, ni huko. Kishefa anaoa. Tena sio kuoa tu, ndoa ya mkeka.
Hivyo unanitania eh?
Nakutania, sikutanii dada. Huo ndo ukweli wenyewe.
Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu.
Hivi unajua unachokisema wewe? Hivi katika huu mtaa mjua Halima Mtamu ni nani? Hivi mimi Halima Mtamu kuchukulia mume? Wewe tena unapokuja kuniambia wewe unajiangalia, umenielewa? Wewe na wale wako iwe uongo, nitakuvuruga, nakwambia nitakuvuruga. Sasa sikiliza, naenda huko huko na wale wako nikuta mambo sivyo. Sogea hapo.
Oya mtani moto.
We Halima!
Moto mama mtani moto.
Halima! Achana na mimi bwana. We Halima!
Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Oya mtani moto. Moto mama mtani moto. Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Kila mtu anadongela zuma. Alokosa UTI hakuna. Mavuvuzela kila.
Oya Aisha Kijoti. Ah, nikionaga simu yako tu mwanangu najua hii kazi. Eh. Maeneo hapo hapo kwenu hapo. Imekwisha ngono apige simu machizi wangu hapo tunaingizana sasa hivi hapo. Oya fresh tu. Mimi nakuelewa wewe mwanangu haunaga shombovu. Oya usichambe umbea, subiri naingia hapo.
Oya mtani moto. Moto mama mtani moto.
Oya wewe njiwa. Mpigie kimo, mpitie nani hapo nani Kidali. Fresh tunaingizana hapo kwa Aisha Kijoti hapo ana jambo lake saa hizi. Msilewe sana sasa. Ah, si mnajua kazi ya watu hii. Fresh haraka ngoma ndogo inakuita hii.
We Halima! We Halima! We Halima wewe! Hujatoka sogelea wewe.
Sikia bwana. Wewe umepanga kunichomesha nini? Hem, nyamaza bwana. Wewe vipi? Oya sikia. Zama chini. Zama funguni oya.
Moto mama mtani moto. Wakubwa kama watoto. Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Wakubwa kama watoto. Oya mtani moto.
Mume wangu, mashoga zangu au pambe zangu ameletea Kigoma. Hapana kuchezea.
Hivyo nani?
Wewe Kisula, mbona unajikanyaga kanyaga kama umeona mzimu? Na mbona unatetemeka? Halima yuko wapi?
Kasaidi, msaidie mdogo wako. Halima yule pale anataka kwenda kwenye shule yetu akaue.
Wewe Halima! Wewe Halima!
Kasaidi, mimi niache kangu. Hujui ni kiasi gani naumia. Yaani yule mwanaume juzi tu tumetoka kununua dressing table. Tupange chumba chetu kipendeze kiwe kizuri. Leo hiyo anaenda kunioa mimi mwanamke mwingine kweli Kasaidi? Mimi siwezi kukubali.
Alafu wewe unapenda sana kushadadia shadadia mambo. Toka hapa. Potea!
Oya mtani moto. Moto mama mtani moto. Wakubwa kama watoto.
Na wewe
Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Wakubwa kama watoto. Oya mtani moto. Moto mama mtani moto. Wakubwa kama watoto. Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Wakubwa kama watoto. Kila mtu anadongela zuma. Alokosa UTI hakuna. Mavuvuzela kila kukicha. Shughuli kama uwanja taifa. Huko kila mtu anawakela wako anamchukua. Kwanza na mpangaji wake ila mazao usiange. Tulindi benki kwa lungu mkilikoroga mtainywa. Tamba pande zako kwangu tamunya. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Naomba lau nafasi nipate japo kusema kidogo. Mechanganya akili yangu, naomba niseme leo. Ashura
Aisee, huyu angetuona kila kitu kingeharibika.
Yaani kweli kabisa shoga yangu.
Kasaidi niache bana. Niache! Kasaidi kwa nini unanifanyia hivyo bwana? Mimi wangu lazima nimwage damu. Lazima nimwage damu. Wanachukuliaje? Kasaidi niache. Siwezi kukubali Kasaidi. Mimi nasema nitamwaga damu ya mtu leo. Yaani sikubali, nakwambia sema nikufanya kitu. Nitaenda tena panga. Nakwambiaje? Umejikuta umeniweza wewe baridi. Mimi sikuweza hata kumaliza mwenyewe. Najua itaendaje. Naua, namaliza.
Utaua nani wewe? Kisu nini nimekupokonya hapo? Watu lia humu ndani akili kukae sawa.
Huwa unyonge wa Kasaidi. Mimi sikubali, nifungulie. Nifungulie Kasaidi, kaua nikaonyesha mambwa.
Wewe piga kelele tu humu ndani na imani lokoli itakukauka, utalala tu.
Unyonge ushikaji wangu. Kasaidi. Kasaidi.
Oa bro. Mimi siongee na wewe, sawa eh? Alafu nimekuja hapa sijaja kwa sababu yako. Wewe Aisha, mimi nilikwambiaje? Ni mara ngapi nimekwambia masuala ya Kigoma mimi siyapendi? Yaani unacheza hapa, unanizalilisha, si ndo maana yake?
Kitoi, mimi na wale mdhalisha mwenzie nani? Eh? Unakuja hapo unanipiga ifanye baba sana. Kwa hiyo mimi nisifanye jambo lako kuna nini kumzika ndugu yangu kwa ajili yako kwa wewe. Sasa nakwambia hivi, mimi na wewe mapenzi basi, na kuanzia watu achane, natafuta uhuru wangu na unataka naishi ninavyotaka.
Ondoka mwanangu, ondoka. Tunakufuta sasa hivi.
na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja.
Fau, Yaani hata siamini kama yule mwanamke mgeni amekuja kutupokonya tonge mdomoni. Yaani Kishefa kwenda kuoa nje ya kundi letu? Hapana, hata sikubali, dharau hizi.
Kwanza kundi lenyewe la yule demu mnyonge kama uli wa mgonjwa. Ila sasa ninachoshangaa mpaka sasa Halima hajatoa tamko lolote. Au ndo tayari kashaniosha mikono?
Kwa Halima nimfahamu mimi kunyosha mikono juu sio kweli, haiwezekani. Lazima kinuke. Hatuwezi kuchukuliwa bwana sisi kienyeji yenyeji kama hivyo. Labda tu.
Mizuka!
Vipi mnanicheka? Kwani nimeharibu hali ya hewa? Au nimevaa nguo za marehemu babu yenu?
Amna bwana Kitoi, sisi tunakucheka tu ulivyopendeza. Alafu tumesikia yale mambo yanayomhusu Aisha shemeji yetu.
Aisha? Aisha amefanya nini?
Si tumesikia wifi yetu Aisha kasepa kulala na mpiga kigoma. Eti kisa nyinyi ni wasafi wa hapa mtaani. Mifuko yenu imejaa mivumbi kibao, hamna hata mia ya kumalizia haja zake. Pole sana kwa mkubwa.
Oa embo acheni huo mbea wenu wa kishamba. Alafu maisha yangu mimi na Aisha nyinyi hayawahusu. Alafu nyinyi vibinti vya huu mtaa, mbona kila kitu mnachokiona mnapenda kukizungumzia? Nisikilizeni niwaambie nyie vinyago. Kuanzia leo mkiniona napita, msinisimamishe na kuniambia upuuzi kama huo. Vinyago wa Uswahilini nyinyi.
Kitoi naye siku hizi ana maneno. Hem, twende kwa hiyo Halima tukamwamshe, maana tunaona amelala, ili shughuli leo inaishia hapa hapa.
Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu, mmemuuzi udugu wangu.
Jamani, njoo mnifungulie Halima mtaa, mimi nitaumbuka leo jamani, sipozuili jambo mimi nitakuwa mtu aina gani jamani? Yaani jamani mnachukuliaje mimi jamani? Kataeni. Jamani majirani nisaidieni mwenzenu. Ah! Jamani. Jamani, mama. Mama amekuja nifungulie.
Ashura kiuno kaja juu,
Walima.
Mama.
kwa nini mwanawe akina Kishefa na Bikauye kashika buto Kishefa
Kelele za nini? Vipi humo ndani?
Kaka kanifungia.
Kakufungia?
Ndio.
mama mtani moto, mtani changamoto, mtani kwetu moto, oya mtani moto, mama mtani moto, mtani changamoto, mtani kwetu moto, kila mtu na donge la zuma, alokosa UTI hakuna, mabubu zetu kila kukicha,
Mama nifungulie haraka mlango mama. Halima mtaa nitakuwa mgeni wa nani jamani? Mama fanya haraka mama, nina tatizo kubwa mwenzenu
Nyamaza kwanza. Ongea kwa mpangilio. Tuelewane. Kwani unavolia unapata nini? Nisikilize.
Mama, huwezi amini. Kishefa na ndoa ya mkeka kati juzi tumetoka kununua dressing table pamoja na namba tujenge chumba. Hivi kweli anaoa ndoa ya mkeka? Kinachoniuma zaidi ni hiyo ndoa ya mkeka. Anaoaje ndoa ya mkeka mama?
Anajifanya yeye sharabalo au ansiboi. Mwanangu kakuchezea. Wewe kakugeuza shimo la mdako, si ndio? Sasa tunaenda huko huko, hakuna cha ndoa wala ndoano. Twende.
Fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja.
Wapi unauliza wewe hujui?
Na wauliza mama na mwana wapi saizi?
Unauliza mnaenda wapi mama na mwana, wewe hujui? Haya, la kumfungia mlango mwenzako ndani, amejaa huko anapiga kelele kama chizi, wewe ukachukua kuondoka. Hebu nipe sababu.
Tena hakuna siku mama mwanao kaniuzi kama leo. Kwa hiyo wewe mimi dada yako nakosa ndoa, nakaa kiboya boya, alafu wewe unanifungia mimi mlango ndani. Kula anaenda kuvuruga nani?
Mimi nilitegemea wewe mama ndio utakupa muhimili mkubwa wa kuweza kumuongoza huyu kwenye maisha mazuri. Lakini ninachoshangaa leo wewe umekuwa ni ngazi ya kuweza kumfanya huyu akaharibu ndoa ya watu. Mama, unavyoona hiyo ni hekima?
Leo inauma, amekula vitu vyangu sana, ndio maana namfuata. Kwa hiyo sisi tutakwenda huko huko tukajua mbivu au mbichi.
Mama, samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima. Mimi naomba nikuulize kitu. Hivi baba alivyokuja kwako kukuchumbia, hivi hakuja kutoa posa?
Katoa.
Ametoa eh? Sasa huyu kama Kishefa angekuwa anampenda kweli kwa dhati, angenyanyua kongolo zake huko alikotoka, mguu mosi mguu pili mpaka hapa kuja kumchumbia. Lakini badala yake katoka hapa kaenda kuoa mwanamke mwingine, na wana huyu sio bahati yake na sio riziki yake. Kwa hiyo anachotakiwa ni kukubali na kukubali kwamba tayari ameshapoteza, sio kuanza kushadadia kwa staili kama hiyo. Na kingine, na kuheshimu mama yangu, sitaki nikuvunjie heshima. Leo hatoki mtu yoyote anayetaka kwenda kuharibu ndoa ya watu, kwenda kupigana huko, wa kwanza anipige mimi. Akiweza kunipiga mimi ndo atatoka, lakini vinginevyo hapa leo hatoki mtu.
Sasa nakwambiaje, limepita hilo. Kama umetumwa hey, alijaisha. Mimi ndo Ashura Kiuno, mtoto wa Kindengereko. Twende ndani mwanangu, tutapita hata juu ya dari.
Yaani mama mwana sijui yukoje.
Bwana twende, usishindane na ukuta na mlango unaoona mwanangu.
Mchanganye takuleta ugomvi ugomvi usio na faida hapa. Yaani kwanza wewe Halima, wewe unapenda sana kuingia kwenye nyumba zangu wewe.
Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Oya, vipi mwanangu? Samani, naweza nikakuuliza?
Uliza.
Kuna madada hapa mtaani, mmoja mweusi hivi, mwingine ana rangi ya maji ya kunde. Kwa majina siwajui, hasijui wewe kama unawafahamu hao.
Au madada. Licha hivyo kwanza, wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni mtaa huu. Na hao madada nilikutana nao siku moja hivi. Nilimpenda mmoja, nikaingia kingi. Nilivyomtaka akakubali. Ila walisema eti wananipa ofa.
Ofa?
Ndio. Yaani nilivyokuona nikachanganyikiwa kabisa yani. Yaani kiufupi wewe una vitu vyangu.
Sawa, nimekubali, ila siwezi kwenda peke yangu. Lazima niende na dada yangu, maana mimi kila sehemu ninayoenda nipo na dada yangu mgongoni.
Yaani wote wawili.
Asa hapo cha ajabu nini? Nini kinachokushangaza wewe? Kama tumeamua kukutunuku je?
Nilivyoamka asubuhi wameshapotea. Wameniibia suruali yangu, pesa, simu na wallet yangu pamoja na pasipoti yangu.
Au madada mimi nawajua mpaka wanapokaa.
Halo. Halima. Sio kwamba mamangu nashindwa kukupigia kila muda, eh? Wewe unajua mimi mazingira yangu. Sawa ndio. Mimi ndio nimeoa. Kwani nimekukatalia? Lakini mimi sijaoa kwa kupenda mama. Unajua familia zingine tu hizi mtu unafosiwa ili mradi tu uoe. Eh? Mama, yaani jitu kama puto lile kweli mimi, eh? Halima. Hebu jaribu basi kuwa mtu anapokuambia vitu jaribu kuelewa. Hapa yenyewe nimejiiba. Puto nalipeleka wapi mimi? Hebu niangalie mimi nafanana nalo. Jaribu kuwa mwelewa kipenzi changu. Eh? Hii nimelazimishwa. Mimi nakupenda wewe. Na
Kwa mimi kama puto. Mimi kama puto afu umenyooka bahati mbaya, si ndio eh? Jamani, jamani, jamani. Yaani wewe mwanaume nifanye vipi ili wewe unione mimi wa maana eh? Haya nipulize kama mimi kama puto. Yaani mimi ninavyohangaika, mimi ninavyojibaraguza, najibidoa tena saa nyingine unaniweka kichwa chini miguu juu, unatikisa mazio. Mpaka mimi nachoka. Leo unaniambia mimi kama puto? Mimi kama puto? Halo, Nikwambie, mimi huyu mume wangu, mume ni naye na ninatamba naye tena halali, anakudanganya mimi kama puto. Tena yani mimi ninavyobiduka wewe uwezi, sijui unanielewa vizuri na wewe. Hey, tena ukome kumpigia simu mume wangu ile mwanzo na mwisho, umenipata mzeni ndugu yangu. Hey.
Unasemaje wewe mbwa?
Alokosa yote hakuna.
Mama! Mama!
Nini tena?
Hey. Yaani mama, hivi mwanaume anatafuta nini? Yaani kanipigia simu eti kampa mwanamke wake nitukane. Hivi yule mwanamke ambaye anatafuta kitu gani?
Yeye anajiona yeye asboy. Si ndio? Wewe ngoja mimi nitamfuata huko huko. Usipige kelele. Mimi ndio mama yako.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Mama shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Halima mambo.
Yaani vishandubwe zangu bora mmekuja. Yaani kidogo naona moyo wangu una amani tena amani isosemeka. Hivi mnajua kilichonitokea hapa? Yaani mimi nimeletwa unyonge, simu yangu nimepigiwa na nimetukanwa. Hivi yule mwanaume mimi anatafuta kitu gani Halima mtamu mimi?
Kwani ndugu yetu mwenzetu umerogwa na mganga gani au mchawi yupi ambaye anajua kupika uchawi mpaka aweza kukudhibiti kiasi hiko? Maana siku hizi umepooza umepooza haueleweki. Yaani mtu mshamba mshamba anatoka katika kundi la mapilana kuja kuchukulia sisi shandubu kweli, afu amekaa kaa tu kizembe nzembe.
Shika. Sasa wewe mimi si kama puto eh? Unahangaika utulie, unasagala sagala utulie. Sasa wewe nataka nikuonyeshe kwamba mimi mwepesi upo. Shika dela.
Mke wangu, mimi nilikuwa naongea na simu tu.
Shika dela kabla sijalianzisha.
Sawa, shashika.
Shika vizuri. Ah, twende. Mbona ni bano unaniumiza nyonyo?
Sawa.
Shika vizuri.
Nimeshika.
Mimi si kama puto. Nataka leo kanipulize. Mimi si puto. Siwezi chochote.
Ila sikujui we ni nani mpaka unaulizia kama ni polisi tu.
Mimi ni mtu kama wewe tu. Kikubwa mimi nahitaji niwapate.
Okay. Nitakupeleka. Ila nataka unilipe.
Kuhusu malipo wala usijali. Mimi nitalipa.
Sema unaonekana handsome boy fulani hivi mtanashati.
Naona umemind flag.
Tuheshimiane.
Mbona tuaibisha ndugu yetu?
Alafu Halima, wewe huwa unyonge umeanza lini? Maana wewe kila siku upo lele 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 lele, mguu wetu mguu wako. Vipi shogangu unachukuliwa bwana kizembe?
Na yeye ndo kipaumbele kutuambia sisi tumepoza kama mikojo. Haya wewe mbona umekuwa kama mate? Kimekukuta nini ndugu yetu?
Oh, nashukuru wanangu. Tena ninashukuru Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Marafiki kama nyinyi wangepatikana 10, nakwambieni huu mtaa wote ungekuwa hapa, lakini tumwachie Mungu. Ila mnisikilize wanangu, huyo panyarodi anayeleta ujinga tutamsuuza. Sasa huyo asifatwe bure na Kigoma.
Kama ulijua vile humu tu hapo mama mtamu hana baya kukosea mama mimi.
Hapo mama, katika point hiyo ni point. Mama, katika kwenda ukona Kigoma hatuwezi kwenda kinyonge nyonge. Lazima tutakata na sali, na kuhusu sali leo jukumu niacheni mimi hapa.
Hey, siku ya siku wanangu, tutakapokuwa na sare yetu nakwambia mambo lele lele. Nakwambia nitatambaje? Hey, hivi vita vya watu wao wako 20 30, sisi mtu 4 tu.
Yaani hiyo ndo mama mtamu nimjua mimi, hana dogo kwenye jambo lake.
Tukienda kwa kwambia tukirudi huku hapa tu.
Na hii ndo fagia uwanja. Hii ndo fagia uwanja. Na hii ndo fagia uwanja. Hii ndo fagia uwanja. Na hii ndo fagia uwanja. Hii ndo fagia uwanja.
Nisikilize kwa makini sasa. Sawa?
Ndio.
Nyumba hii unayoiona, chumba kile pale kile.
Kile cha katikati.
Ewa. Hicho hicho ndio uende kagonge pale pale. Na kusubiri mimi hapa, siwezi kufika pale.
Sawa, nisubiri hapo hapo.
Sawa, nenda.
Oya. Mbona pale hakuna mtu? Pako kimya sana. Nimezunguka kote pale. Sijaona dalili ya mtu wala harufu ya mtu.
Umehakikisha kabisa?
Hivi una uhakika pale ndipo unapoishi?
Yaani baada mimi niwe na wasiwasi na wewe, wewe unakuwa na wasiwasi na mimi. Wewe kizigo vipi? Kwanza jina lenyewe la mashaka.
Basi sawa. Acha mimi nisepe. Nitarudi wakati mwingine. Labda watakuwa wamesharudi.
Sawa.
Ila samani, naomba tuwe marafiki. Na urafiki wetu huo urafiki wa damu. Unaujua sana huu mtaa. Na mimi nahitaji mtu kama wewe ili na mimi niweze kujua vizuri huu mtaa. Alafu kuhusu zile pesa nitakupa.
Kweli?
Ondoa shaka.
Sawa, tuondoke.
Oya mtaani moto. Moto mama mtaani moto. Wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto. Moto moto. Mtaani kwetu moto. Wakubwa kama watoto. Oya mtaani.
Yaani mama, kama nilivyokuambia kwenye simu. Yaani mimi sielewi ile familia ya yule Halima na mama yake wananitafuta kitu gani mimi. Kwanza yule Halima anampigia simu mume wangu hata usiku. Anatuma meseji zake za ajabu ajabu. Haitoshi sasa. Kampa simu mama yake, wamenipigia eti ananiambia mimi, oh sisi tutakuloga. Kwanza mtu mwenyewe umeolewa ndio yenyewe amkeka, hakupendi, umejishobokesha. Mimi nimejishobokesha?
Hivi mwanangu, unavyoyasikia maneno yote hayo, umechukua hatua gani kwanza kwa mumeo?
Mume wangu mwenyewe hata eleweki. Yupo kaa boya. Yaani mimi hata simuelewi na yeye.
Eh? Sasa nisikilize. Hichi nitakachokuambia kiweke akilini. Wewe usitetemeke na chochote.
Oya mamtu. Mimi ngoja niishi hapa mwanangu. Sijaamini hata kidogo kama utani bless kama hivi. Yaani wewe ni buju. Sasa sikia. Ogopa wanafiki. Awachelewe kuchamba umbea. Yaani ukisikia siku tu na hamu na mimi wewe njoo nitunuku tu, nipo ghetto pale nimejaa tele kama pishi la mchele.
Basi sawa, mimi niseme tu asante kwa sababu hata mimi nilikuwa na stress za yule jamaa. Alinichanganya kishenzi yani. Lakini unajua nini? Unawe naye shujaa.
Oya mtaani moto. Mama mtaani moto. Wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto. Moto moto. Mtaani kwetu moto. Wakubwa kama watoto. Oya mtaani moto. Moto mama mtaani moto. Wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto.
Hivi Aisha, unanichukuliaje? Eh? Yaani ni licha ya kunizalilisha kwenye kile kigoma, bado umeona haitoshi. Ukaamua kuondoka kwenda kulala na huyu mpiga kigoma. Hivi huyu mpiga kigoma atakupa nini wewe?
Wewe unanitoa akili kama nani? Eh? Alafu wewe Kitoi, mbona hujielewi? Wewe si kila kitu tulishamalizana hapa kwenye Kigoma. Nimekuambia sikuhitaji na sikuitaki. Unanitoa mimi akili kwa kutembea na mpiga Kigoma. Wewe si una nguvu sana, eh? Sasa kwa tafuta mabonde wenzio upigane nao. Na mimi niache na mpiga Kigoma kwa sababu alichokuwa nacho wewe hauna.
Nyamaza wewe. Unaongea nini? Yaani umejisahau kabisa kama wewe ni mwanamke wa mtu eh?
We mwanangu sikiliza, mimi wizi hapa hizi. Ngapi hizi? 4 5. Ukizingua tu.
Mimi na wewe ni mara ya pili leo tunaonana. Na imani haunijui vizuri. Oya, umeona hii sura? Hii sio sura ya mama mwanangu. Hii ni 666. Hii ni namba kubwa mzee.
Oya wewe mzee vipi wewe? Wewe unanijua mimi unaniambia maneno kama hayo? Nisikilize mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto wa kiume, kaza. Alafu mwanaume unapokataliwa, katalika. Sio nalialia kwenye mapenzi. Wewe vipi wewe unaleta mambo gani? Oya.
We mshamba nini? Sikiza nikwambie mzee. Tuko watu wawili tu hapa. Hakuna macho mengi ya watu kama ilivyokuwa pale kwenye kile kigoma. Mzee, wewe mimi nakuweza. Unasemaje?
Hii? Oya wewe mwanangu unanipiga mimi kifua?
Hizo ni kelele za mlango bwana. Hazikukatazi wewe kulala ndani na mume wako. We vipi? Mbona uifanyii kazi niyokuambia na wewe tena? Somo kasema, mimi nimesema. Kwa nini usiyafanyie kazi? Wewe ndo mkeka wanaona sio ndoa. Kwani Mwenyezi Mungu anataka nini? Si ubani tu.
Watu wanaolewa na 500 tena hivi hivi, mtu kapewa pipi tu kaondoka. Sembuse wewe umeweka ubani. Sikiliza nikwambie mwanangu, yule ni mumeo, tena mume wako wa haki, wa ndoa kabisa. Kwa hiyo mwanangu, tunza ndoa yako, usivunje ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, usikubali habadani. Niangalie mimi mama yako, eh? Mimi ulishaona mimi naachika kwa maneno ya watu? He? Ukisikia maneno ya watu changanya na akili zako. Fanyia kazi mwanangu. Eti unateshika, watakuloga. Waliloga wangapi afu wewe ukafuatia? Nani asiyojua uchawi? Siku hizi uchawi unanunuliwa. Bora tenge kwa zamani kusema oh fulani mchawi mchawi ngingi kindaki ndaki kwa sababu kalisi kutoka kwa baba yake, si babu yake, si mzee mzaa babu mzaa mababuzi. Huo kweli unaogopeka. Huo uchawi wenyewe ukokota juu ya matawi. Hai, hata si ndugu yangu tutamtuma mtu atapanda atatuangulia. We vipi? Ha, usitake kuniangusha. Hiyo ndoa yako mwanangu. Eh? Tena yako kabisa, ufe wewe kuzike, afe yeye umzike. Na yeye anayojifanya boya, ilo boya sasa hivi tutaligeuza itakuwa ngalawa, atavua samaki atakuletea utatafuna shoga yangu. Kwa usijali.
Yaani mama,
Mamako sinipo? Eh? Kwa mama gani yule soja hata kwenye mkono jamani? Kimama kidutumi.
yaani si ndio mimi nikawaambia. Yaani wanajifanya oh mama mama, mimi nina mama nimezaliwa kutoka kwenye mfupa, wanakuchukuliaje mamangu?
Wanatafuta lawama wale. Tuje tugawane majengo bure hapa. Eh? Wanataka wapigwe waseme wanajeshi wakorofi.
Mama na wanajeshi. Yaani mimi nimelisi jamani, nimelisi. Ndio tunayo na tunatamaa.
Na tunatamba nayo. Hilo.
Wekishafa. Wekishafa, hebu simama hapo mara moja kwanza nikwambie.
Wao umechangamka kama umetiwa ndimu.
Sio nimechangamka.
Fau. Wewe wakuniita mimi leo kana kwamba unaniweza mama. Haya ni maajabu kweli.
Huna haya wewe. Umemtelekeza shoga yetu Halima, umeenda kuoa kule Mapilani. Ulikuwa na maana gani?
Fau, ni nini ambacho nyinyi hamuelewi? Isitoshe ile nishawaambia ni ndoa ya mkeka. Mimi nimeozeshwa bila hata ya kupenda. Au unafikiria mimi kule napata raha?
Ndoa ya mkeka au tamaa zako? Yaani umemwacha shoga yetu Halima yupo analia kule, wewe upo kwenye ndoa yako unachekelea na ilo puto lako.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto.
Tayari mwenye mbwa wake kashaingia.
Wewe kimbia hivyo hivyo nakwambia. Fanya miguu kaa njiti vile. Yaani ukiingia anga zangu nitakunyoosha mpaka familia yenu watajuta. Na wewe ndo unajitia dume la mbwa eh? Yaani wewe ukiona tu wanawake mtaani unafanya kazi ya kusimama kila mtu akusikiliza wewe, si ndio? Unajitia kama mzoefu?
Hamna mke wangu. Mimi ameniita tu anisalimie. Hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na kama unavyonijua mimi mume wako. Haki ya Mungu mke wangu. Yaani mimi ninavyofahamu mimi kwa hapa mtaani labda kakalangi na uwe ni samboy unaweza kuta mtu anakula.
Hii ndo fagia uwanja,
Tena usinijibishe mimi. Yaani hizo salamu salamu gani? Mimi toka natokea kule naona mnanong'onezana mnanong'onezana. Au nyie wezi?
Hamna mke wangu.
Niambie kama nyinyi wezi mko hapa mnapanga mkaibe wapi na mimi nishirikishe. Sasa sikiza nikwambie. Shika dela hiyo.
na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Sasa mke wangu hapa barabarani tunazalilishana hivyo.
Shika dela, usinichefue mimi hapa mtaa mzima kaliona nuksi hapa.
Haya mke wangu nimeshika.
Na kuanzia leo hiyo miguu yako hiyo naifunga, maana Yesu umezoea kuzurura kama kuku.
Ndio mke wangu.
Hautoki nyumbani bila ruksa yangu na nione unanyanyuka. Ah!
Napita huku.
Wewe. Wewe ni kama unanikaba mpaka unaniumiza maziwa yangu jamani.
Basi basi sawa mke wangu nimelegeza.
Legeza vizuri tena.
Sawa.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto.
Usani bana.
Hii? Oh, mwanangu unanipiga mimi kifua? Kijinga wewe. Udadadeki. Oye! Oye! Sisi ndio wenye vipara mwanangu, atuchekeshe hata siku moja ukizingua tu. Ula ula mbalamba tunakuchana msamba. Mshamba mkubwa wewe.
Utakufa Kitoi. Muone kwanza mwanaume mzima kachandala.
Oya mamtu, nisikilize. Wewe jisengeshe, nenda home katulizane. Mimi hivi viatu hivi naondoka kuviuza. Yaani ukisikia watu leo, oh mimi nitaacha ndala, mwacha ndala yenyewe ndio ule pale bwega la ukimbia. Nachukua ndala zenyewe naenda kuuza.
Sawa.
Huko kila mtu anawakela wako anamchukua. Kwanza na mpangaji wake ila mazao usiange. Tulindi benki kwa lungu mkilikoroga mtainywa. Tamba pande zako kwangu tamunya. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Naomba lau nafasi nipate japo kusema kidogo. Mechanganya akili yangu, naomba niseme leo. Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Na ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Wewe njoo, njoo. Njoo bwana. Njoo. Haya udugu, huku wapi? Mbona hai hai? Sinaongea na wewe? Mbona hai hai? Usikute hapo umefumaniwa na mume wa mtu. Maana nyinyi nawajua akili zenu.
Sasa Bonge, tuheshimiane. Kwa hiyo umenisimamisha hapa ili kuniambia wewe ujinga?
Okay, anyway, sijakusimamishia hilo. Kwenye kupita pita kwangu, kwenye kuzurura kwangu, kuna mwamba nimekutana naye. Kanisimamisha yule bwana, stori yake ya kwanza. Akaniambia kuna wadada na waulizia. Hawa wadada akanielekeza. Na mimi nikaskuti kwenye kichwa changu nikajua kabisa fika ni nyinyi. Wala hakuna wengine. Sasa mkae kwa akili. Na kwa jinsi nilivyomdadisi yule bwana, akasemaje maelezo yake kwamba nyinyi mmemuibia. Tena akanielekeza hadi hivyo vitu mlivomuibia, na kweli niliwakuta navyo.
Ah, ina maana unataka kuniambia kwamba yule mtu umempeleka hadi nyumbani kwetu?
Aku. Hey, pumu kapumulie choni. Aku nimeshawaambia kabisa fika umbea nimeacha.
Sasa nisikilize. Nikija kugundua umemwambia kitu chochote kuhusu sisi, wewe tutakupiga mpaka hizo nywele tukunyoe ubaki na kipara.
Hivi nyinyi ni watu gani kwanza niwaulize? Maana hamna hata jema. Kila ninachojitahidi kuwaletea kwangu mimi naonekana mbaya, hasidi. Sibidi niondoke zangu, mambo yatakayowakuta. Na ukiona mimi nimetoa mdomo wangu nimewaletea nyinyi, sijui.
Tamba pande zako kwangu tamunya. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Naomba lau nafasi nipate japo kusema kidogo.
Mama.
Oh, mwanangu.
Shikamoo.
Maba kwema?
Kwema. Halima nimemkuta.
Halima katoka sasa hivi.
Mama, nimepiga hodi muda mrefu. Kama vile mmekufa.
Mimi nililala kidogo nilisinzia.
Nalala mchana wote huyu mama. Sare ndo hii hapa, mambo lele lele shoga yangu.
Nakwambia. Kimedamshi. Naona hili toleo jipya hili.
Hasa mama, mimi wa mchezo mchezo nawezaje kuchukua vitu vya zamani yani?
Shingapi?
15,000 tu, mimi sina mambo mengi.
Shilingi 15,000? Mwanangu, mbona umezidi bei?
Sasa mama, mimi nimezidi bei, mimi ndo navitengeneza vijola. Vijola simeenda kununua mimi.
Manake sisi wengine wazee tutapata wapi? Unaona hapa tulivyonipendeza, unasemaje? Siku ya shughuli mama lele lele. Lele lele. Mtoto wa kike.
Kupendeza umependeza, lakini ndo 15,000.
Nakuomba mwanangu. Hiki sasa usiondoke nacho. Uniachie, mimi nitakutafutia shilingi 9,000.
Hey, mama 9,000 tena?
Kumbe.
Huo babaifu. Sasa 9,000 mimi hiyo hela kuongezea mimi naitoa wapi? Wewe mwenyewe unajua maisha yetu, wote tunaungaunga.
Sio vizuri mwanangu, niacheje.
Ah, mami hata sigongi mwenzangu. 9,000 hapana.
Ah, bwana, nakuomba kama mamako.
Sawa, mimi mwanao najitolea na kuongeza shilingi 2,000 utatoa 13,000, lakini iko kijola sio cha kwako.
Sio vizuri hivyo, mimi mama yako unafanya kama kunisaidia, nakata kuchukua bure. Ndio maana nikakwambia nitakuchangia shilingi 9,000. Hebu nipe huo mtandio bwana.
Mama, sasa mimi nitaondokaje hivi na kati ndo sampo?
Nakwambia Shakila, wewe kwa nini unielewi? Nipe hicho kijola. Vimejaa tele hivi madukani kwa sababu toleo jipya. Jana nimeenda kwa Mangi nimevikuta hivi. Utaenda tu mwanangu. Naomba.
Mtihani huu jamani.
Sikiliza nikwambie. Nisingesema hivyo mwanangu, sina hela. Hiyo shilingi 9,000 uhakika. Uhakika kabisa utapata.
9,000 tena mama, tumeshakubaliana 13,000, lakini mbona nataka nionekane nina gubu?
Sasa nataka niko gubu linakujaje tena mwanangu? Sasa nakwambia hivi, usitegemee sana. Niliyokuwa nayo shilingi 9,000. Kama nitapata shilingi 13,000 nitakupa, lakini kama sijapata basi shilingi 9,000 utakuja kuiona mwanangu.
Mama, nyinyi mnachotaka kunifanyia kama hii shughuli nimeitaka mimi, shughuli tumeitaka wote na nyinyi ndio mmetaka sali.
Na shilingi 9,000.
Sasa hivi tena mnataka kunifanyia nyinyi mambo meusi. Mimi hela naitoa wapi?
Hata na wewe umetaka vile vile hii shughuli.
Haya basi hamna shida, mimi naondoka.
Haya.
Halima akija mwambie nitafute.
Uko kuchukua kwenye shilingi 9,000 nimeamua tu. Ningetaka kuchukua bure. Mtoto inyi anavyoitingisha utakosa kupata hela wewe. Watoto wa siku hizi hata mumjui mzee. Nikitaka nikipata nitakupa, kama sijapata basi. Na huyo Halima atakuja kumuonyesha.
Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Ashura kiuno kaja juu, kwa nini mwanawe achwe na kishefa? Na bika uye kashika buto, kishefa na oa. Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Bahati yako umekimbia. Tena hapa ndo ulipokanyaga na mguu mmoja tu nitakushikisha adabu.
Bibi, mimi
Ulikuja kufanya nini?
nilikuwa nachungulia.
Ulikuwa unachungulia, ulishindwa nini kuja kule?
Mimi hapa nilikuwa nachungulia tu, nimeogopa Shakila. Tatizo Shakila alikuwa anapenda kunipiga piga.
Sasa ndo muogope. Wewe umuogopi Shakila wala nini? Wewe mbea, umetumwa na wambea wenzako.
Mimi sasa hivi nishaacha umbea, hata umbea tena.
Sasa bahati yako wewe, leo mimi ningekuvimbisha mguu mmoja, ungejua wewe kama nani. Umchanga au nikitaka kwenda kufanya mandingo. Unayajua mandingo wewe? Mtoto mbaya huyu. Ala! Muone kwanza.
Bibi, kuna punje moja ya mchanga imebaki kwenye mkono wako. Bibi.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto. Mtani changamoto, moto moto, mtani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Oya mtani moto, moto mama mtani moto.
Maisha bana. Hapana. Mwajuma, mimi sikupaswa kukuoa kabisa. Na imani kabisa sikupaswa kukuoa. Na hata sijui nimekosea wapi. Unaweza ukamlaumu Mungu wakati mwingine, kumbe makosa unayofanya mwenyewe. Sijui ni nini kimenikuta.
Hebu ondoa maigizo yako hapa. Kama hiyo ndoa ya mkeka ndio ushanioa. Mke hapa nipo lele lele. Umenielewa eh? Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Mwajuma, Mimi najilaumu tu mwenyewe. Sio kwamba nalalamika labda kukuoa au ni vipi. Jambo limekuja haraka sana. Eh?
Limekuja faster, ndio imekuwa kama chafya. Tena nisikize kwa makini. Nitaka nisahau. Nasikia una mwanamke wako yo. Huyo Halima ananitafuta, anataka kuja kunichamba niweke mimi Kigoma hapa. Hey! Oi. Yaani yule kaingia cha kiume. Yes mwanamke hapa kaingia cha kiume. Sijui unanielewa vizuri. Mimi ndo timu mapilani. Hey, yaani mtaa mzima huu mbona ataelewa? Tena kwanza nimepata taarifa zake vizuri, hajanijua vizuri. Hebu niangalie vizuri kwa mimi mwanamke na nyama zangu, mwanamke nimekamilika kila idara. Sijui unanielewa vizuri. Yaani Mungu kaninyima shape. Lakini kanijalia Mungu kanipa ziwa, nitamfunika na ziwa la kichwa yule mwanamke wako. Atakuja kufa pale uwanjani. Hey, mimi hapa nilipo nishachanganyikiwa. Dawa za kunywa nishaoga na dawa za kuoga nishakunywa.
Sasa kwani Halima ana shida gani? Eh? Mwajuma.
Hey.
Haina haja ufike hivyo huko. Eh? Mbona Halima yeye ana noma? Eh? Yule mtu poa kabisa, shida nini sasa?
Kwa hiyo unahalalisha mambo anataka kufanya odemu wako au sio? Unajizima data eh? Unasahau kama mimi mke wako wa ndoa?
Sawa, inabidi ifike kipindi basi hata haki zangu za msingi ziwepo. Eh? Hata kama ndio kukuoa nakosa haki zangu za msingi, nishindwe hata kuzungumza na majirani. Ah.
Wewe unaelewa maana ya ndoa wewe? Yaani ndoa maana yake kwamba mimi na wewe ni mwili huu mmoja. Kwa hiyo ulipo nipo.
Nisikilize Mwajuma. Eh? Haya mambo yanakwenda yanazungumzika. Haina haja wewe kwenda kufanya vurugu. Eh?
Yaani ndoa hii inabidi uzoee. Haiishi leo, kesho wala mwakani. Afu hilo sio kosa langu mimi wala sio kosa lako wewe. Haya ni mapenzi ya Mungu. Unataka kubishana na Mungu? Wewe umekuwa naye? Mwenye Mungu kanisaidia, nimestirika mimi sasa hivi naonekana maana nikipita huko mke wa mtu.
Sawa. Mimi niko zangu chumbani.
Na kwa taarifa yako sasa nikupe taarifa mapema. Wale sio siku ya shughuli walikuja hapa na Kigoma, mimi walinistukiza tu. Sasa kwa taarifa yako hapa kuna shughuli kinataka kiamke. Yaani hapa panataka panuke. Itakuja tarumbeta hapa, itakuja kibao kata hapa, mashoga zangu atakata sare, shughuli itakuwa lele lele. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hapa patachangamka kwa taarifa yako. Watanituza mama, mitunzo nitapokea, na kama kawaida yangu nikipokea mitunzo kurudisha lazima. Wewe unaona ndoa chungu, mimi ndo naipenda ndoa tamu, nimeielewa bara. Yaani ndo vile vile. Ehe, kwa hiyo ndio hivyo nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani watu wanavyoitafuta ndoa, wanavyohangaika, wengine wanaoga huko hadharani kujizalilisha. Mimi Mungu amenibariki, kanipa ndoa ya mkeka. Unafikiria angenyoa nani? Hivi kuna mwanaume kwa mwenye akili zake timamu kabisa akabebe matatizo haya, shida hii kweli? Ah, ila wewe umeakanyaga. Oh, ndoa iko lele lele jamani. Ah, mke wa mtu mie. Ah.
Nilitamani sana nikutane na wewe, lakini leo namshukuru Mungu nimekukuta. Hivi Shakila, unapataje nguvu ya kutoka huko ulikotoka nao vishandubu wenzenu mpaka nyumbani kwangu mimi, mguu mosi mguu pili, na mnapofika pale mnamchukua mama yangu, mnakwenda naye huko kwenye mashughuli yenu, si kufagia naye uwanja, si kwenye matarumbeta matarumbeta naye. Hivi nikuulize swali, umri wako wewe na umri wa mama yangu mimi mnafanana?
Yaani hilo swali utakao ujiulize wewe kabla kuniuliza mimi. Asa wewe mamako yule na mimi umri wangu nani wa kumharibu mwenzie? Yaani mamako kama ni nyani kasharuka mishale mingi. Sasa hivi tunakuja kusimamishana kindezi ndezi tu, sijui unaniharibia mamangu, sijui dadangu. Uko sawa eh? Tusiharibiane siku babu. Hujui mimi nimetoka wapi na mambo gani na waza nini? Tunasimamishana simamishana tu hapa.
Hivi ninachokiongea hapa unahisi kwamba mimi kama nacheza au kama nacheka nimekuwa chakelea maovu saizi? Angekuwa mama yako mngeweza kumzungusha kama vile?
Halima mtaa mtulia, nikwambie. Jamaa anatokea muda sio mrefu, kichwa dudu hajawahi kukosea. Yaani akija hapa shughuli imeisha yani. Wewe kuwa mvumilivu. Akija mwenyewe utafurahia hapa, wewe subiri.
Yaani wewe Chuga ndugu yangu ukileta uswahili hata wewe nitakuona mtu wa ajabu sana. Huyo ndugu yako kama angekuwa mjaji angekuja mapema, masuala ya hela yeye anaanzaje kuchelewa kwa mfano? Eh? Au unaleta uswahili ndugu yangu? Yaani wewe Chuga, ukinivesha ndugu yangu nadhani unanijua.
Wapiga kiuma wako wengi lakini chetu ndo pambe. Akinaga vurugu, akinaga ugomvi. Wewe tulia uone mambo mazuri hapo. Si unaona? Achelewi mwanajeshi nilikwambia kichwa dudu. Msikilize huyu.
Kakaangu bora ulivyokuja. Yaani mwenzako hapa nina jambo kiasi kwamba ile jambo nilivyokuona nahisi kama vile litatatuliwa. Hapa kuna mtu kajichanganya ndugu yangu, tena kajichanganya pabaya. Yaani kuna mtu anaiba wanaume za watu, ana haya ana huruma. Sasa mimi kakaangu ninachokutia hapa kitu kimoja tu, nina jambo langu nataka nilifanye kwa ukubwa. Mtaani wanijue na waone kabisa mimi kweli nimefanya jambo la maana. Ninatafuta mpiga kigoma.
Mliniharibia dada yangu kwa mara ya kwanza. Saizi mnachokwenda kufanya mnaniharibia mama yangu. Mnajua mlichokisababisha nyie? Dada yangu Halima saizi hawezi kupata mabwana wa maana kutokana na tabia zenu chafu za watoto nyie vishindubi katika mtaa.
Alafu na huyo dada yako huyo unayomzungumzia kwamba sisi tunamharibu, yeye ndo anayetufuata sisi. Sijui unaelewa? Yaani yeye anatufuata sisi tumsaidie kwa matatizo yake. Leo unaniambia mimi namharibu kwa misingi ipi?
Nisikilize wewe binti vizuri. Tena uambie nao vishandubu wenzio, mazoea na familia yangu sitaki. Nitakuja kuwafanya kitu cha tofauti. Siku mtakuja mnajileta miguu miguu yenu pale, nitakuja kuwatia makofi pale, mtakuja kuniona mimi mbaya. Na hii jamii yote itaniona mimi wa tofauti.
Labda tu nikupumzishe mbaba. Kama huko ulipotoka umekosa kwa kupumzikia, pumzika hapo hapo ulipokaa. Wewe huwezi kunitia mimi makofi, kwanza sikuogopi. Sijui unaelewa? Na nyinyi wakaka wa mtaa huu wote ndivyo mlivyo. Kitu kidogo mnakimbilia kupigana, kitu kidogo mnakimbilia kupigana. Yaani wewe kama 35, sijui 31, 42, mimi mwenyewe nina kodi zangu vile vile. Sikuogopi baba. Na tunapoendelea nitakuvisha kijola kama hiki tupite tunachamba wote mtaani. Maana unaona unachonga sana siku hizi.
Kanitukanaje huyu? Oya wewe jisemeshe tu na hayo maneno yako. Siku utakaye kuja kuingia kwenye 18 zangu ndo utakuja kunijua mimi ni nani. Kama mimi Side au Side Mnyamwezi. Chamba chamba tu umbea. Takuonyesha wewe.
Kwa hiyo unatafuta watu wanaonekana. Mpiga kigoma si mimi hapa nimefika au?
Sasa kakaangu jamani, mimi ningejuaje kama ndo napiga kigoma? Mimi hapa mshikaji wangu kaniambia kuna mtu nataka nikuunganishe naye. Kwa hiyo mimi sijajua kama ni wewe, kama ni wewe basi.
Sawa, nimeshakuelewa. Cha kufanya hapo, weka hela. Sisi tunapiga ngoma kwa shilingi 60,000. Toa advance, weka double kick 3 kwa ajili ya kustua kichwa. Si unaelewa mambo ya kulewa?
Yaani mimi kuhusu masuala hela sina shida. Ila sasa muulize huyo Chuga ananijua vizuri. Ninapotoa hela yangu ninapoipatia kaka upajui. Sasa tena natoa hela yangu mnakuja pale mmelewa, mnajifanya nyinyi ndio wauni sana. Mimi mambo hayo babaifu sitaki. Hela kutoa natoa hela babaifu sitaki. Nataka jambo langu liende limenyooka.
Kwa hiyo unachamba umbea au sio?
Aka sichabeta umbea.
Toa hela. Sikia sasa. Wauni wanasema hivi, ula ula mbalamba. Ukizingua tu tunakuchana msamba. Si kwenye ngoma watu tunakuwaga watulivu, ila watu wengine wakijitoa akili tu, na sisi hatuna akili hata moja. 45. Chewa. Umeelewa hiyo?
Kwa hiyo shughuli itakapokaribia nitakupigieni simu, itakuwa ni wiki ijayo kama sikosei. Kwa hiyo jamani, niwe na uangalizo, sitaki ubabaifu kwenye jambo langu. Chuga unanijua. Yaani unanijua vizuri kabisa, hata unifananishi. Sasa niletee ubabaifu.
Mimi na wewe tena?
Nishamaliza.
Imeisha hiyo.
Nilikuwepo.
Mamtamu eh. Eh?
Mtoto anaongea sana huyo. Ndo Halima Mtamu au?
Halima Mtamu huyo bro. Eh? Shughuli yake haikosewe huyo.
Shika hii hapa.
Ah. Ya kwangu eh?
So ya kwako, nisikilize, kuna maelekezo katika hiyo hela. 3,000 hiyo mpelekee njiwa, 2,000 zuia wewe. Hela nyingine kitoka nitawazingatia. Hii hapa 10,000 kichwa cha familia hapa. So kichwa
cha so kichwa ududu hii.
So kichwa cha habari.
Ah, kichwa cha familia. Ah, basi bro hizi hapo.
Oa mwanangu. Tuonana baadaye mwanangu so.
Mtu mzima ovyo unacheza na vishandubwi.
Ovyo unacheza na vishandubwi.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto.
Mnasemaje nyie visarakazi?
Mtu mzima ovyo unacheza na vitandubwi, maji ya jioni wewe.
Unacheza na vishandubwi.
Nyie maji ya asubuhi. Maji ya asubuhi ndio nyie. Hebu jiangalieni kwanza juu mpaka chini. Mnaweza mkafanana na mimi? Nyie mnajifoji. Mara mjiweke mikopo tafikiri vibanda vya simu, mara hivi, mara mjitogonyoe huku. Angalieni mimi neutral. Yaani sina mengi, lakini nabamba kwenye maisha yangu. Nyie mna nini nyie manunu?
Hivi we mama, uko kwenye vilinge vyenu vya uchawi, hakuona mwanaume ambaye atamfaa mwanao mpaka bwanangu mimi? Yaani alimamtamu mimi mwanaume wangu akawe mwanamke mwingine. Ulishasikia wapi?
Yaani shogangu usichokijua, huyu mama huku kakosa kutula nyama ndo kaona bora mchukue mume wetu ampe mwanawe.
Unasemaje wewe?
Ndiyo uchawi.
Sasa kunizoea nyie, mashetani wakubwa nyie.
Yaani mama unathubutu kutupiga? Sasa ngoja tukuonyeshe kama sisi ndio vishandu.
Mtafanya nini? Mimi naogopa.
Piga kelele! Nyie mliona kwanza kubishana na huyu mama?
Mimi natoka na safari zangu, napita hapa wananicheka, wananitukana, wananitusi mimi hawa. Hawa hawajafunzwa na wazazi wao, basi mimi nitawafunza.
Mama, samahani, naomba wasamee wadogo zangu kwa ajili yangu.
Atusamee kwa makosa gani?
Kelele nimeongea na wewe mara mbili mara tatu, kimya.
Sikiliza nikwambie babangu. Watasamehewa na huyo aliowatuma. Sawa? Mimi sikuwatuma na sina ugomvi nao. Mimi siwezi kugombana na watoto wadogo wadogo hawa kama hawa. Hata bobo wa shingo hujawatoka. Hapo walipo midomo yao inanuka manyonyo ya mama zao. Mimi mtu mzima nisimame nigombane na hawa? Sasa nimegombana na takataka tu na naweza nikashtakiwa. Ya nini? Lakini wao ndo muwafunze ili naliacha. Wakirudia tena tusitafutiane ubaya wala tusitakane lawama.
Sawa.
Nimemaliza.
Sawa mamangu.
Mchawi wewe.
Kelele wewe, nimeshaongea mara kadhaa, nimeshakwambia kaa kimya. Alafu nilishaongea na wewe juu ya mazoea mazoea na mdogo wangu. Naona wewe binti unaendelea kunipanda kichwani. Naongea na wewe kwa mdomo kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Oya, familia yako itanilaumu.
Potea mwanangu.
Yaani tusifike pabaya, potea.
Na wewe nyumbani. Tusije tukazalilishana hapa nyumbani.
Yaani hizo ndevu zako zinakusumbua, yaani sijui unajikuta nani.
Jitie chizi tu. Afu wewe, wazazi wako watanilaumu wewe.
Sikuogopi.
Oya, nimeongea na wewe mara mbili mara tatu nyumbani. Upige banzi uniue, umsikio wewe?
Oya mtani moto, moto mama mtani moto.
Kwa hiyo mwanangu, umeshika jiwe nia yako unipige mimi na kitofa, au sio? Eh? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Yaani mimi mwanangu nipo kama mwanajeshi. Sio kukro, sio kunyata, sio kufanya nini. Kila kitu naweza. Yaani mimi hapa nikiwa natembea siangalia hapa, naangalia kule. Yaani wewe mimi uniwezi kwa chochote kile. Nina mbinu, kila aina ya mbinu. Babu, yaani sisi ndo wale watu ambao tumezaliwa kwenye maisha ya tabu, alafu tumejua vitu vingi. Kwa hiyo mwanangu umeshikajiwa unataka kunipiga mimi eti kisa sababu mwanamke tu. Kweli?
Halima. Halima. Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe. Haya, kulikoni?
Mama, nimekuja kumwangalia Halima kama yupo, nilikuwa na shida naye.
Anakuhusu? Halima anakuhusu? We kama nani kwa Halima?
Mama, lakini haya yametokea tu, sio kwamba mimi nimefanya kwa makusudi au labda yalikuwa ni maamuzi yangu. Mimi nafika tu nyumbani nakuta kila kitu kimeshaandaliwa pale, naambiwa huyu ndio mke wako na hapa ndoa inapita. Mama, nikawa sina maamuzi.
Mimi ni mtoto, nadhani unafahamu mtoto kwa wazazi hana sauti.
Sasa nisikilize, sijui ndoa ya mkeka wala ya jamvi wala ya kihistoria. Unanisikia eh?
Usikie mama.
Ina maana mimi mwanangu umegeuza uwanja wa mazoezi, alafu ukaenda kuoa mwanamke mwingine eh?
Mama, mimi nampenda Halima mama yangu.
Ungempenda ungetafuta mchafuko au kiswaswadu.
Naomba mama tuzungumze.
Uongee na nani?
Oya, amka. Wanaume hatuishi hivyo. Sasa ngoja nikupe kitu ambacho kitakuwa faida kwako wewe leo na watu wengine. Utakwenda kuwaambia. Babu, wanawake wameitwa hawa. Yaani hawa lina tafsiri ya mambo mengi sana. Yaani mwanamke huyo ambaye wewe unataka kunipiga mimi kitu niwekea jeraha au niumize au niue. Umeona huyo mwanamke unaweza ukampenda kumpenda kumpenda, lakini akakusaliti, akakuacha wewe umeenda jela. Umeona bwana? Alafu akabaki ulaiana akatafuta bwana mwingine akafanya maisha. Yaani wewe unataka kunipiga miji. Babu. Yaani mimi nilijua wewe mwanangu mwana, alafu unajielewa. Yaani haya mambo ya kupita tu. Hii dunia hii, binadamu tunakosea, tunakoseana, tunafanya kila aina matatizo. Lakini sio kwenye mambo kama haya. We mshamba nini hujatoka bado wewe? Oya, oya wewe. Wenye vipara tuchekeche hata siku moja mwanangu. Lakini mimi siwezi nikakukandamiza wewe kumtofa sijui nini na nini eti kisa sababu tu mwanamke. Sawa. Nipige mwili hapa. Piga kokote kule. Piga. Shamba. Sasa nisikilize. Yaani mimi mwanangu akili sina. Yaani mimi nikikasirika tu hadi sauti inabadilika. Lakini mimi mtu mmoja muelewa kinyama, afu mimi naelewa huyu hapa mwana, huyu hapa muuni, huyu hapa mshikaji anatafuta hivi na hivi. Mimi mwanamke kadiblesi mwenyewe wewe. Ningemwacha yule angeka maneno kibao katika mtaa, angesema oh mshikaji vipi ukateleza nini huyu? Lakini mimi kuweka heshima, mimi mpiga kigoma tu kazi zangu mwanangu, mimi nimepeleka moto. Alafu ukitaka kuamua, amua chochote unachotaka kukifanya, fanya. Jinga, si ulikuwa naenda wapi? Umenichanganya kinyama, unanishikia mimi kitofa. Yaani unanishikia mimi kitofa kisa mwanamke.
Huyu jamaa alijuaje kama mimi niko hapa? Oya. Huyu mchawi nini? Anyway, nimekukosa leo, lakini iko siku nitakupata.
Sasa nakwambia uongo wako umeshafikia mwisho. Umedanganya sana. Nimekuita baba, una malengo gani? Oh, mimi nitamuoa sijui nini, na tuona sisi vinyago ingia vya daku. Mwanangu, umeona shimo la mdaku na kuchezea. Sasa nakwambia hivi, mimi ndo Ashura Kiuno, ukimwona mwingine photocopy nitakuonyesha. Hujarogwa wewe, sikuui, sikuwaki kitandani kusema sijui miaka unaenda uowo unaugua tu. Ninakushusha tezi dume, tezi dume.
Mama, haina haja tufike huko mamangu, haina haja.
Sasa sikiliza, ulipokanyaga hapa, uchague haya mawili: kumwoa mwanangu awe mke wa pili au kumwacha mkeo umuoe mwanangu.
Lakini mama, haya yanazungumzika. Mimi ni kama mwanao tu mamangu, naomba tukae tuzungumze. Mimi nampenda Halima mama, na ndio maana leo niko hapa mamangu.
Uzungumze na nani? Toka nisikuone.
Lakini mama,
Sitaki mjadala na mtu. Toka. Hakuna lakini hapa wala nini. Mwanaume kishenzi wewe. Nenda.
Kila ungenisamehe tu mamangu, unisamehe mama.
Watoka wasi unajifanya hansi boy eh? Hujaiona wewe nani? Tezi dume, hujaliona tezi dume. Alafu tuone hao wanawake zako wakufuate. Wakukimbilie. Kama wakukukimbia wanawake wewe. Nenda kule.
Unanitia kituko. Toka. Sitaki hata kukuona. Uangalie kwanza. Eti sharabalo, sharabalo. Sasa huo sharabalo mimi nitautoa wapi? Ukiwa na tezi dume utakuwa sharabalo wewe.
Mtaalamu, nimekuja hapa na shida. Kutokana na sifa ambazo nimesikia huko, nahisi kabisa jambo langu hapo utanisaidia kwa umakini tu.
Karibu sana. Sifa zangu zimeenea kote hapa, kila mmoja ananijua. Hamna kazi mbovu ninayoifanyaga. Karibu.
Mtaalamu, shida yangu kuna mtu kaniibia mwanaume wangu, na mimi ni swala sijalizika nalo kabisa. Kwa hiyo nahitaji nimfundishe adabu ili anijue mimi ni nani, kwamba siwezi kuibia mwanaume wangu kirahisi. Yaani nahitaji mganga unibaruzie. Hey, yaani uko ndani nataka kusipikike, kusilike, wasilale kwa amani ili yule mwanaume arudi kwangu.
Ndiyo, nakuelewa.
Kwa hiyo ndo shida yangu. Yaani shida yangu ni hiyo tu mtaalamu, nahitaji unibaruzie, ni wafarakane ili arudi kwangu.
Umefanikisha tiba yako, ila nitakuwa na masharti. Sharti la kwanza, nichukulie mchanga nyumba anaoishi yule mwanaume. Sharti la pili, inatakiwa unichukulie mchanga wa yule mwanamke anapoinua mguu, na maanisha mchanga wa unyayo wa mguuni kwake. Nikiletea hayo, kila kitu nimemaliza, mganga Guruguru.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto.
Yaani shogangu bora hata nilivyokuona hapa. Maana leo mguu lazima ufike nyumbani kwako. Ila sasa hivi na mishemishe zangu zingine. Yaani kuna mtu kanitibua leo hapa. Hey, nikwambie tu.
Wewe tena udugu, kila siku mambo lele lele, uishiwe na habari.
Unajua nina ujumbe wako mimi.
Ujumbe gani wewe tena?
Nina ujumbe wako kutoka kwa shemeji yangu wa ukweli.
We, shemeji yako yupi?
Hey, mafumbo jamani, watoto wa mtaa huu. Kwa hiyo una wanaume kibao kiasi cha kwamba wanaume wako huwajui.
Tawindede shoga yangu. Usijifanye na wewe umetoka kwenye kundi shoga yangu, kwa ile ndo nani ya misukosuko. Nisikiza shoga yangu, watoto wa fulani wote tunajulikana, tunaga show mbovu. Hatuna bwana mmoja. Haya kulikoni leo nishangae mie. Hebu niambie, njoo kwenye mada.
Naona dada kauli mbiu unayo, unatamba nayo.
Unabwata?
Tuachane na hayo. Shogangu leo Kitoi kaja nyumbani.
Sawa. Lakini mtaalamu, hayo mengine tena shida, ila hilo swala la unyayo yule mwanamke nahisi kama kutakuwa na tatizo hivi.
Hamnaga shida. Unataka tiba, lazima ujitoe katika haya. Waganga wote hakuna zaidi yangu hapa pote dunia nzima zurura. Lete vitu nilivyokuagiza, dawa itaenda. Sina baya, sina shida.
Na kama nikimtumia mtu aende akachota ile unyayo itawezekana kweli?
Hamnaga shida kwangu, labda kwa hawa wengine. Kwangu linawezekana jambo lolote tu. Nikifunika kombe limeisha hilo.
Basi sawa mtaalamu, hiyo haina shida.
Ila haliwezi kukamilika dawa pasipo sadaka. Weka mzigo chini tuongee vizuri. Alafu sikiza nikwambie, isiwe sadaka ndogo. Sadaka sadakani inapatikana msibani, unyamani. Weka sadaka mzito hapo.
Basi sawa mtaalamu, hiyo haina shida.
Unajua kaja nyumbani kaja kunisemeshea kesi yako. Hivi na haya toka kesi ya siku ile pale kwenye Kigoma mpaka leo jamani, ugomvi ugomvi gani usioisha, usiomsikiliza mwenzio, jambo likaisha jamani.
Hivi Kitawindege shoga yangu, wewe ndo kuongea maneno hayo? Waongee wengine, majirani wengine, watu wengine, watoto wengine huko na Kitawindege ndo kuniambia hivyo mimi? Hivi alivyonifanyia mimi Kitoi na mazuri, kunizalilisha mbele za watu siku zote na mazuri yale. Nilikuwa na mudi yangu, nilikuwa na vibe limenijia ka, lakini baada ya kuniambia swala la mbwa wewe unajua umenikera kinani Kitawindege.
Sijakataa kukuzalilisha, sikuzeka kuzalilisha shoga yangu. Lakini ndo shemeji yangu, afu mjumbe wa uwawi kanifuata mpaka nyumbani. Ina maana yule yani kwako hapindui.
Mimi nimsikilize Kitoi. Kwanza sasa hivi namchukia, simpendi, na hata nikimsikia story yake tu sauti tu najisikia kichefuchefu. Mimi Kitoi tena. Ila naona ananizoea. Anapenda sana kunifuatafuata kwenye anga zangu. Kuna jambo nitamfanyia.
Yaani nitafanya jambo la kumkomesha mpaka ataniepuka.
Hayo tena siyajui. Nisiingilie sana mapenzi ya watu, ya kwangu ananishinda. Hivyo leo ninavyokuambia hapa shemeji yako kanitoroka nyumbani, ndo napita kumtafuta hapa na haha utafikiri nalitafuta ng'ombe iliyokata kamba. Yaani leo nikimkamata, yaani uko ndani hakulaliki. Mbona mtaa mzima watajua kama mimi harusi ya mnazo? Yaani leo kutaamka pale mtaani. Hey, shoga yangu baadaye.
Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Naomba lau nafasi nipate japo kusema kidogo. Mechanganya akili yangu, naomba niseme leo. Ashura kiuno kaja juu.
Walima! Walima!
Moto mama mtaani moto, wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto, moto moto. Mtaani kwetu moto, wakubwa kama watoto.
Kaka.
Marahaba, unaendeleaje?
Ndio vizuri, sijui nitokako.
Mimi huko nakotoka huko nashukuru Mungu hapo salama tu. Vipi?
Mimi niko salama. Alafu kaka, rafiki yako Nukta alikuja hapa alfajiri. Alikuwa na shida na yeye, kupigia simu hupatikani.
Ah, yaani Nukta alikuja nyumbani.
Ndio.
Basi sawa, maana simu yangu mimi nikiizima, maana watu wanasumbua sumbua sana. Pale mtu unakuwa uko busy muda ule ule usiku. Sasa watu wanapopiga piga simu watu wanakuwa wanazingua zingua. Kwa simu ile nikaizima kidogo.
Sawa.
Ehe. Basi acha mimi nikapumzike, maana nilikesha usingizi kibao machoni.
Lakini kaka, nina shida 1000 nikanunue sabuni pale nje kuona na nguo zangu chafu.
Ah, kama hiyo wewe usiwaze. Ingia ndani humu, nitakupa hiyo pesa, sawa?
Sawa.
Utaikuta pesa ndani. Lakini kama atakuja mtu wowote hapo, sawa? Take kuja mtu wowote hapo, mazingira haya, umwambie kaka hayupo. Sawa?
Sawa.
Maana nataka kupumzika baadaye niende kwa mwanangu Nukta huyo. Tumeelewana?
Ndio.
Nafika kipindi unatakiwa unielewe tu mamangu. Mimi nazungumza nini? Yaani hata kama ndio ingekuwa wewe labda. Wewe unaamini kabisa katika nafsi yako fika kwamba Kishefa hakupendi. Eh? Kweli mimi sikupendi wewe? Tofauti kipindi uelewe. Yaani lazima unisikilize walau hata kidogo tu ili uweze kung'amua mimi namaanisha nini. Sasa kila siku nakufuata wewe wa moto na kuja nyumbani kukuulizia mama wa moto. Kama mimi sina shida na wewe ningehangaika na wewe. Kisimani, barabarani, gengeni, madukani, mimi nipo tu.
Yaani wewe Kishefa, kwa hiyo umeniita hapa ili uje uniambie ujinga wako. Ulitaka mimi nikuelewe kitu gani? Eh? Kipindi unaenda kuoa kule ndio mkeka ulikuja kuniambia. Si ulifanya maamuzi yako mwenyewe? Hivi unajua kiasi gani umenitia aibu mwanangu? Unajua kiasi gani umenidhalilisha hapa mtaani? Yaani hapa Halima mtaani mimi naonekana si chochote. Si chochote. Yaani hadi watoto wadogo mtaani wananizomea. Kweli Kishefa? Umeamua kunidhalilisha mimi? Hey, yaani hapo baba umeyatinga, sikuelewi.
Halima, ifike kipindi na wewe uamue basi, ufanye maamuzi. Eh? Mwanadamu anaanza kusemwa akiwa tumboni mama, mpaka anazaliwa anasemwa. Sio mimi Kishefa. Eh? Hebu jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia mama. Bi mkubwa wangu na yule bi mkubwa ni marafiki. Na ndio maana imekuwa rahisi wao kufanya kila kitu. Na unajua utaratibu wa familia zetu sisi. Kila kitu mama ndo anasimamia. Mimi lawama iko wapi hapo Halima? Nyumbani ilivyoanza wewe hujui, lakini mimi tunakuelekeza na kutafuta tukae tuzungumze ili uweze kung'amua ni kitu gani ambacho kimezungumzika.
Ilivyoanza sijui eh? Ilivyoanza sijui wakati mtu kabisa kanzu imenyooka msumari umepiga pasi kuashiria kabisa ili jambo wewe umelipanga. Alafu hapa nakuja kuniambia sijui familia, sijui ilifanyaje. Hivi unafikiri mimi mtoto eh?
Sasa Halima, kanzu, viatu, sijui bakarashia, kila kitu amefanya mama. Eh? Mpaka ile shughuli unaona gharama zote amegharamia bi mkubwa Halima. Nini ambacho unielewi? Mimi kukutafuta kwangu sio kwamba labda mimi ni mpuuzi. Na kutafuta tukae tuzungumze mama, bado nakuhitaji. Eh? Hivi unafikiria mimi lile puto nalipeleka wapi? Juzi tu hapa tumelala limenifunika ziwa, sijui maziwa, mpaka nakosa pumzi, nataka kufa.
Yaani jamani nacheka kama mazuri. Tena kufunikana na maziwa. Kwa hiyo kama ile lingekuwa puto uliliala nini ili likakupasukia huko ndani. Wewe nisikize nikwambie. Yaani mimi sio mtoto kabisa, nisipende kuleta pigo za kinyonge kabisa.
Yaani mimi mtu mzima na akili zangu, alafu mimi najielewa, alafu mimi alima mtamu tena mtamu tena. Baba nisikize nikwambie. Yaani hapa wewe umeyatimba na wewe maziwa yako sijui maputo sijui mafurushi hapa kayatimba. Sasa nisikilize. Naomba uchague hii kati ya haya mawili nitakayokuambia, na ukishindwa tusitafutane. Umeelewa? Naomba sikiliza. Uniai mke wa pili au lile puto uliache kabla halijakupasukia, maana siku hizi maputo dukani yamekuwa adimu, ndio maana kaamua kumuoa.
Halima.
Niache bwana, vipi?
Halima.
Ah.
Kishefana wa na indo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na indo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na indo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
Wai. Stop kadi nne. Tulia hapo hapo. Huku unatoka wapi? Ulikuwa wapi?
Yaani mtu asitoke hata kwenda kutafuta riziki, eh? Kwenda kucheza hata draft usolo, eh? Mimi nina marafiki mama, ndio nimeoa najua. Eh? Sasa shida hapo iko wapi?
Wewe usiniletee mimi ujinga wako hapa. Yaani wewe unanitia wazimu wewe. Na toka lini unaanza kuongea na mimi ukiwa na macho manne?
Unajua hivi vitu mimi napenda kutupia. Unajua nishazoea kupendeza.
Wewe.
Basi acha
Naona siku hizi unanizoea zoea sana eh?
Basi nimevua mama.
Unaanza kunizoea siku hizi eh?
Lakini si nimeshavua mke wangu, shida iko wapi?
Eh. Haya. Kilichokusibu pale umeona mgeni kafika, ukaamua utoke unitoroke. Kwa hiyo ukajua mimi sitojua kama wewe umeondoka au?
Mke wangu, hata dini inasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Yaani mimi natoka kwenda kutafuta riziki hata ndani tuweze kula tu mama.
Usiniletee mimi unafiki wako wa kidini hapa. Sijui unanielewa vizuri. Na kama ungekuwa wewe unaijua dini vizuri, ungekuwa unajua wajibu wako kwamba sasa hivi mimi na wewe tuko kwenye saba. Kwa nini usikae nyumbani ukatulia, at least tukatafuta mtoto ukanipa mimba mimi nikazaa?
Mimi nizae na wewe?
Wewe utakozaa na nani? Mimi si ndo mkeo?
Hapana.
Mimi si ndo umenioa? Kwa hiyo mimi sipasi kuzaa na wewe au sio? Sipasi kuzaliwa.
Sio malengo, sio malengo bwana.
Sio lengo eh? Sio lengo eh? Sasa nataka nikakuonyeshe malengo. Naomba shika dela.
Kweli mke wangu nimekula kodi kama hivi, kweli nimeshikilia hela njia nzima.
Unashika dela ushiki. Wewe usinichefue wewe. Yaani hapa kwenye nakuvumilia na kaza kwa sababu hapa ni mtaani. Shika dela.
Sawa mke wangu.
Ai! Sasa unavyonishika hivi dela kwa nguvu unataka mimi nipumueje? Yaani unaye habana maziwa na shida hata kupumua kweli?
Mke wangu, tungeenda tu bila hata kushikana hayo madela.
Wewe usinizoee mnishika, nataka leo nikuonyeshe leo. Mtaa mzima ule wajue kama mimi ni nani. Naona tu wananichukulia poa kwa sababu umenyoa haraka haraka. Shika.
Mke wangu bisho wote mimi nashika dela kwanza lilichana jamani.
Oh, bisho bwana, bisho na hela eh. Tena usinibane, niache nipumue kwa raha zangu. Mimi mwanamke mwenye ndoa yangu mjini hapa bwana eh.
Sawa.
Sasa mtaa wote huu kuzunguka kona zote hizi wewe, hata chochoro yoyote kwa wali pale kama kwa hali kuna kusema watu wengi wale watu wa kike. Simameni hapo.
Bwana wewe.
Yaani watoto wa kike wanakimbia kama nshai. Kona hii peperu kweupe. Bwana wewe. Sasa leo siku zote hizo wakikushinda watoto wa kike wako. Mdume wote.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi sikupenda kuibiwa. Sawa.
Mimi sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ndo wananiita chinga. Lakini mtu wa kujiweka smart. Sawa. Hapa cha kufuata. Tuendelee kukata mkato hii. Hii tuwatafute. Twende tafuta.
Ah, achana nao.
Huo ndio uzembe na udhaifu. Wewe twende.
Mke wangu mimi mwenyewe mwanaume bwana.
Wewe wa kiume?
Mimi usiniletee pigo hizo mimi
Eti anasemaje huyu? Unasemaje? Unasemaje?
Mimi nakwambia pigo hizo mimi usiniletee. Mimi ndo nimekuoa au hujanioa. Alafu mimi ni kiongozi sikadiriwi.
Ah, unachukulia unaniweza?
Sio nakuweza, mimi nakuelekeza.
Unaniweza?
Wewe huna mimi cha kuniambia.
Sina cha kukwambia.
Sina cha kukuambia babangu eh?
Mimi ndo niliyokuoa wewe, hujanioa, usiniletee pigo mkwe bwana wewe.
Haya sasa sina cha kukwambia.
Kwanza huo sio unyama. Miezi hiyo mitatu nimekaa jandoni eti unanivutavuta, shika dela, shika nini? Mwisho wa siku utakuja kunizalisha mbele ya wanangu.
Ah, unasemaje baba? Sina cha kukufanya.
Wewe una cha kunifanya na wanitishi.
Sina cha kukufanya. Subiri. Mimi sina cha kukufanya.
Wewe mimi nimekuoa mimi.
Wapo vipi udugu?
Hapo sawa, nimeipenda hiyo.
Hey, mtu wapi? Unajua mapenzi haya? Tena ushukuru Mungu huyu ni Yesu. Ningekuwa mimi nishampasua kitambo, damu za mchuruzika wa juzi kabisa. Unalegea nini? Kaza udugu, kaza kaza, cha kulegea legea.
Shoga yangu.
Unamchekea huyu nini?
Ndio unanipiga mpaka bega lote inaniuma.
Tangu lini unaweza kulegea wewe? Hebu kaza babu.
Kwanza shoga yangu umerudi lini?
Nimerudi jana usiku, nimetimba, ndio maana naona nafanya usafi hapa, nimekuja na nguo hizi kibao zingine zipo ndani. Upo
Yaani bora shoga yangu umerudi. Yaani bora umerudi tukiamshe na kuambia timu Mapilani huko kuna majanga.
wewe, hebu tulia, tuliza boli, tuliza boli, mcheza mpira nimerudi. Huyu dawa ataiona.
Twende mtaa.
Sasa hivi hautobishi.
Sibishi mke.
Shoga nimeipenda. Ufanye uje shoga yangu kuna story.
Baada hajasema wewe wajifanya unajua mapenzi utakumaliza sisi wewe unajifanya nini wewe? Wajifanya unajua kuoa wewe. Ushaniharibia muda ya kufua tayari. Wajifanya unajua mapenzi, unajua mapenzi wewe. Mtu mwenyewe andunje.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto, moto moto, mtani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Oya mtani moto, moto mama mtani moto,
Lakini mimi naogopa. Nahisi itakuwa huyu bonge ashawapeleka hadi kule nyumbani kwetu. Maana haiwezekani hadi mtaani kwetu sasa hivi wanapajua. Ikiwezekana tu dada, turudishie vile vitu vyao.
Nini wewe? Hivi uko sawa kweli wewe? Wewe uliona wapi mwizi anaiba afu anarudisha? Yaani utake usitake, mimi na wewe wote ni wezi. Sasa hivi mimi na wewe ni watuhumiwa.
Sawa dada. Haya, wewe niambie. Unafikiri hapa sisi tunafanyaje?
Unaonaje tukaenda kwa Mishi? Tukakaa hata siku mbili tatu tu. Na hisi tukirudi huku mtaani hili swala litakuwa lishafutika.
Kwa Mishi? Dada, yule Mishi si anakaa na mume wake?
Ni kweli yule pale ana bwana wake, lakini sasa hivi bwana wake amesafiri. Na mimi naweza kukataa, sisi ni ndugu wake.
kama watoto. Kila mtu anadongela zuma, alokosa UTI hakuna, mavuvuzela kila kukicha, shughuli kama
Bwana.
Sasa hapa cha ajabu nini?
Nisishangae mwenzangu. Mwenzetu anaolewa, sisi tumeganda hapa hapa. Kitu gani?
Pili.
Cheka nini?
Hivi Pili kwa skando yako hiyo. Na unatamani kuolewa?
Sina muda huo, sina wa kukaa kibarazani kumsimanga mtu.
Afu jua mimi sipendi.
Tili tili tili, muone unaya muone, funga domo usiniseme.
Muone.
Sina muda huo, sina wa kukaa kibarazani kumsimanga mtu.
Sina.
Hapo hapo nakuta
Sio hivyo na wewe. Yaani hivi.
aya.
Hey! Nachoka mimi.
Wamechangamka.
Ehe. Haya mwenzetu vipi? Maana wewe tena kama hujafuata umbea, unataka kutupa umbea na usubiri. Kitu gani?
Yaani leo ndugu zanguni, mashosti zangu, nimekuja na ubuyu kiasi ya kwamba mkiula mate anawadondoka. Nisikilize, ubuyu ambao nimemletea huyu haukuhusu wewe, ni wa huyu bibi, sawa?
Kafanyeni yote msiniseme.
Nisikilize.
Tukuseme kwa kipi bwana, mtu wenyewe unashinda vijola vya bukubuku.
Hebu keleleni kwanza. Wewe bonge, ishia hapo hapo. Kwanza una jambo muhimu kabisa. Nakujua pumbavu wako tu hapa na pale. Nimekuzoea. Kwa hiyo kama una jambo lako, ongea hapa hapa na ndugu yangu.
Sasa bonge vipi sasa? Yaani unamuhusu wakati unajua mimi na huyu pete na kidole. Muda tupo nginja nginja. Kitu gani unataka kumwambia peke yake?
Yaani nyinyi mshakalili kwamba bonge akija hapa anachukua maneno yako anapeleka huko, akichukua huko anapeleka huko. Ndio mbokalili eh? Yaani sasa niwaambie, mnaweza mkapishana na fuko la hela njiani. Mpo ndugu zangu?
Fuko la hela bonge? Yaani we bonge, we mchukue tu nenda naye.
Unasikia? Kwa hiyo point nitakusikiliza. Haya twende, ole wako.
Sina muda huo, sina wa kukaa kibarazani kumsimanga mtu.
mie kumteta mtu mama.
Sawa, shoga zangu mimi nimewaliwa vizuri. Hapa mtakaa hizo siku tatu mlizosema, hata kama zaidi. Lakini humu ndani kuna wanaume za watu. Si mnanielewa vizuri? Sio mje macho juu juu hapo mweze kuchukua wanaume za watu nikapewa notice. Sina hela ya kulipia miezi 6 nyumba nyingine. Tafadhali nakuombeni. Mje na akili zenu timamu. Mmenielewa? Nyinyi watoto wawili nawajua vizuri sana. Tafadhali.
Haya shoga yetu, sisi tunashukuru kwa kutupa msaada na tunakweli tutatulia vizuri.
Mna uhakika? Hasa wewe hapo Shakila. Karibuni, ingieni ndani.
Sasa ningeshangaa ungetuacha, unatuachaje?
Udugu wangu nichokuitia hapa, yaani kitu kizito. Upo?
Kizito tena, sio mambo ya hela.
Kwanza una kifua?
Akitoshi kuhimili ilo neno lako.
Sawa. Ni jambo kuhusu Kitoi. Shoga vipi? Eh? Yaani nimekutajia Kitoi tu umeshafura kama mbogo. Bibi pumu, tena pumu kapumulie chooni. Sawa. Mimi nimetumwa nafikisha ujumbe kama ulivyokuwa. Naomba unisikize kwa makini. Sawa, upo. Kitoi kanituma. Na uwezi amini udugu wangu, yule bwana sasa hivi kawa kama chizi, aeleweki mbele wapi nyuma wapi. Alafu chingine udugu nikuulize. Uwe kolomelo una labda kaba, wenyewe tunaita kaba au kaba. Ndio hiyo hiyo kaba. Yaani 300,000 kuomba msamaha tu mtu kakosea 300,000, wewe uliona wapi? Hata anakenzio ukikaa nao atakucheka. Kuwa na utu, kuwa na huruma yule mwanaume, alafu kizingatia ni mtu wako.
Kwa hiyo hilo ndo jambo la hela. Na kuuliza wewe bonge, hilo ndo jambo la hela. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Eh? Wewe bonge unanitafuta nini? Niangalie, unachukua mimi unaniweza?
Amna udugu.
Eh? Tena kama ningejua unaniletea upumbavu wa Kitoi wewe. Nilijua tu. Yaani wewe uishiwi drama, uishiwi mambo ya kipumbavu pumbavu. Kwa nini unataka kunipa mira? Eh? Kama akashinda kukupa 300,000 unaniletea mimi mambo ya drama drama na kunisemanga semanga kama unavyoniletea wewe, na swaga zako zisizoeleweka. Sasa kamwambie hivi, atadabo 300,000 mara hizo.
Hii
Angalia Mara tatu.
mara tatu.
Na kama ulichukulia kwamba mimi unaniweza, mimi uniwezi.
He, udugu. Sila mali.
Kwa hiyo ndio mwanamume unaniweza sana wewe, nakuuliza unaniweza sana. Eh? Unaniweza? Unaniweza bonge?
Hapana.
Wewe unaniweza, unaniweza, unaniweza. Utapokea mauaji mimi ujue. Mpumbavu mkubwa wewe.
Lakini no. Kwa elimu.
Karibu umefika.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida.
Ndio.
Yaani kuna mtu ananifuatilia na huyo mtu sasa hayuko peke yake, anashirikiana na mama yake. Mimi siwaelewi kabisa, ndio maana nimeamua kuja hapa ili nije kujiami. Sio, unanielewa vizuri?
Nimeshakuelewa tayari.
Sasa mimi ninachokitaka kwanza, mganga, mimi nataka kwanza unipe kinga ili wale wanapofanya mambo yao wale yakija hapa yakigonga afanye kama chuma yasinifike kabisa.
Nimeshakuelewa tayari. Hapa ndo kwa mganga Gulugulu, hamna kinachoshindikana hapa. Ila kuna sharti langu moja nitakupa.
Hilo ni jambo dogo tu, kama mtoto tu asubuhi kumpa tambi, ataenda chooni lazima. Ndo kwangu hilo jambo dogo kama kwenda chooni tu. Sharti langu ni hili moja,
Masharti gani tena?
unisikilize kwa umakini. Inatakiwa uniletee unyayo wa yule binti, na maanisha mchanga wa yule binti atakaokanyaga. Ukiniletea hapa nimemaliza. Ni kama suruali tu kuvaa mlegezo, boksa nje itaonekana. Hilo halina tabu kwangu.
Mchanga tu?
Hilo hilo tu moja.
Hey. Yaani hilo limekwisha. Si shida mchanga tu.
Imeisha kabisa, wala usihofu.
Sasa mganga, hilo limeisha. Yaani mimi hapa nina machawa wangu huko timu Mapilani. Yaani wa mchanga unaosema nikiutaka dakika 0 tu ushafika. Chaguo lako sasa, tulete leo au kesho.
Ila usijisaulishe, sadaka inatakiwa iwe mbele. Kama mimba ya mama mjamzito, iweke sadaka mbele. Siwezi kufanya jambo lolote. Nadhani unajua sisi waganga tunaandamwa sana na wachawi, na hapa nilipo hapa wananiangalia wako kibao. Kwa hiyo kujitolea kwangu sitaki ujinga, baadaye ukanikuta umeniulisha huko. Toa sadaka nijue nafanyeje. Kazi yako nyepesi tu hiyo.
Kwenye sadaka hamna shida, hamna shida.
Toa, sio hamna shida, iko kibindoni.
Shogangu, fungua maji hapo. Shogangu, ulivyokuwa mvivu leo unachokidopo umejikunja kama nyani kamkosa mama yake.
Ungejua maji hajatoka wiki nzima. Leo yenyewe kama bahati hapa umeyakuta.
Haya, imekuwaje? Umechukua ndoo ya chooni, ndoo za maji ya kunywa umeacha. Umetegemea nini? Unajali kuoga tu.
Mama Halima bwana mwenzako nilisahau bahati mbaya tu.
Sawa, kama ni bahati mbaya, lakini unajua huu mtaa wetu maji kutoka kwa shida. Hapa inapotoka maji, chukua ndoo njoo ukinge. Sasa unaenda kuacha, unajali kuoga. Aha, umeshaoga. Kupikia unapikia nini? Kunywa unakunywa nini?
Basi tufanye ishe mamangu, tutabeba mimi zindoo zote. Wewe utakuwa bibi ndoo. Na maji yenyewe yanakutoka kidogo kidogo. Hey. Yeah! Yaani ukisikia kazini kwangu kuna kazi ndio leo. Yaani nilikuwa ninakutamani mwanamke vibaya mno. Nilikuwa ninakuota, nilikuwa ninakuwaza, nilikuwa ninakufikiria. Haya, unaweza ukanipa sababu iliyokufanya umuibe mwanaume wangu? Na usichokuwa na haya mwanamke kama wewe, eti unachekelea kabisa. Nimeolewa. Tena unaolewa ndoa ya mkeka ndio bibi unajishaua dunia nzima wakujue kama umeolewa. Tena na mwanaume wa mtu. Nataka uniambie sababu ni nini ukaona mwanaume mwingine hujamuona akamchukua mwanaume wangu. Unaweza kuniambia? Nataka majibu. Hivi ndio mkeka kutamba nayo? Kwanza bibi simama. Simama kisura.
Mimi tena.
Hebu simama bwana, vipi?
Mama, naomba kukuuliza taratibu, kiustaarabu, hapa tuelewane. Wanaume kuwaona mpaka mkwe wangu mimi kumchukua. Kama uliona mwanangu mimi anafaidi, muone mwanangu anavyowaka. Wewe mbona nikakuweka kama mzee wa miaka 80?
Sasa sikilizeni niwaambie tena, mtulie kwa makini, sio mnajifanya mnajua kutatalika kama bisi kwenye chungu. Kwanza wewe hapo nakuuliza, wewe mwanamke gani usiojua kuacha ukaachika? Eh? Mwanaume hakutaki, unamng'ang'ania, umelazimisha. Na hata kama mimi nimeolewa ndoa ya mkeka, wewe nakuhusu nini? Inakuuma nini? Niolewe ya mkeka, niolewe ya jamvi, niolewe ya chooni. Sasa ndoa ndo ninayo na ninatamba nayo. Mume ni naye, niko naye lele lele. Sijui umenielewa vizuri? Umenipata mzee ndugu yangu? Na alafu cha kuongeza, mimi sikuogopi wewe wala huyo mama yako.
Koma. Sikiliza, koma. Nitakuonyesha kama ulikuwa uvijui vyeupe. Mimi ndo Ashura Kiuno. Ngoja nimuonyeshe. Naning'inia kwenye maziwa yake leo.
Halima, Halima mwacheni mwenzenu. Halima, nakuumiza nini?
Bombani wamenichangia, wamenipiga na wamenikanda mama, huwezi amini. Wamenizalilisha.
Sasa na wewe mwili wote wewe mwanangu unashindwa kupigana kweli, unashindwa kujitetea mpaka nakumwagia maji. Kwanza umepigwa kwa sababu gani au kosa lipi umepigiwa?
Yaani mimi nakwambia yani eti kisa kwa sababu mimi nimeolewa na yule mwanaume wa mwanamke wake ndo ananipiga.
Yule mama ana wazimu eh? Hajui kama nyota yake imeshakufa ya mwanawe. Anataka atembelee nyota ya mwanangu. Kwani ulimkataza wewe mwanaume wako kumwoa yeye? Jamani, watu wengine watata, si ndio? Kwa hiyo yule mama ndo kakupiga wewe, si ndio?
Mama, mimi nilikuwa nataka nimpige lakini kwa sababu ya mtu mzima ndo maana nikamnyamazia.
Umemstiri kwa sababu mzee. Uzee kwao, mzee wewe kulo. Sasa na kwa taarifa yako, mimi nilikuwa namtamani kama nini kitorondo kama yule. Hawezi kunisumbua mimi kisiasia. Anipigie mwanangu, hiyo inakuingia akilini wewe. Hivi anajua uchungu wa mtoto au yeye hajazaa akaokota yule mtoto? Angekuwa kaenda leba asingechukua hatua mikononi. Sasa yeye kama kachukua sheria mikononi, mimi nachukua sheria miguuni. Kwenda huko huko namtaka wewe kisiesie.
Mama, hujafunga mlango.
Alifunga mlango wa nini? Sikiliza, huu mlango hauna maana kama wewe ulivyokuwa na maana kwangu. Waache wachukue wanachotaka kuchukua. Twende bwana.
Moto mama mtaani moto, wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto, moto moto. Mtaani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Oya mtaani moto, moto mama mtaani moto, wakubwa kama watoto. Mtaani changamoto, moto moto. Mtaani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Kila mtu anadongela zuma, alokosa UTI hakuna, mavuvuzela kila kukicha, shughuli kama uwanja Taifa, huko kila mtu anawakela wako anamchukua wazana mpangaji wa kila mazao usiange tulindi benki.